Waandishi wa habari, kwa majina naitwa Gilbert Raymond, ni mratibu na msimamizi wa miradi hapa mkoani Iringa kutoka shirika la SOS Children Village Tanzania. Napenda kuwakaribisha leo katika siku ya kusherekea siku ya mtoto wa Afrika mwaka 2020. Tutakuwa na mkuu wetu wa wilaya. Hivyo basi sisi kama SOS katika kuadhimisha siku yetu na kama tunavyoongozwa na kauli mbiu ya mwaka huu kuhakikisha mifumo rahisi na upatikanaji wa haki za watoto, tumeona ni vyema kusherekea kwa kutumia misimamo na taratibu tulizopewa na Wizara yetu ya Afya kuepuka misongamano. Lakini hivyo tumeamua kufikisha ujumbe kwa jamii yetu nzima mkoa wa Iringa. Hivyo basi katika siku ya leo sisi kama SOS na tuna miradi yetu tunayofanya katika wilaya ya Mufindi na wilaya ya Iringa vijijini inayolenga kuimarisha haki za watoto kwa kuwapatia elimu na kuimarisha familia zao. Leo tunaadhimisha siku yetu hii ya kilele cha mtoto kwa kusema haki mtoto, watoto wote kwa level ya familia, level ya jamii wana haki, na mtoto ni mali ya jamii nzima. Hivyo sisi kama Watanzania, wazazi na walezi kwa ngazi zote, tunapenda kuishukuru serikali yetu ya awamu ya 5 kwa kuimarisha mifumo yetu, lakini tunapenda kutoa wito zaidi kwa sisi wananchi na wadau wote wa maendeleo, tuendelee kutengeneza mifumo rahisi ambayo itahakikisha haki inapatikana kwa watoto wetu. Asanteni sana.
Napenda kwanza kuwashukuru waandishi wetu wa habari kwa kuja kuungana nasi siku hii ya leo. Leo ni siku ambayo tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika. Mtakumbuka tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 76 takriban watoto wasiopungua 2000 waliuawa na makaburu kule Afrika Kusini. Na kuanzia hivyo nchi za Afrika zimekuwa zinaadhimisha kumbukumbu ya kukumbuka mtoto wa Afrika. Na leo hii tuko hapa kuadhimisha shughuli hiyo. Ilikuwa tufanye kongamano, ilikuwa tufanye sherehe, lakini kutokana na gonjwa hili la corona tumeshindwa kufanya shughuli hiyo. Tumeamua sasa tuseme niwashukuru wenzetu wa SOS kwa kushirikiana nasi katika shughuli hii. Chimbuko kubwa la shughuli hii ni kuhakikisha kwamba tunalinda haki ya mtoto. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni mifumo rahisi ya upatikanaji wa haki ya mtoto, na ni msingi imara kwa kulinda haki zao. Kwa sababu changamoto kubwa iliyokuwepo ni kwamba watoto hawajui wapate haki zao wapi. Na kuthibitisha hivyo ni maeneo mengi sana ambayo tunatakiwa tuyazingatie. Tuanze kwanza kwa mtoto mwenyewe. Kwanza mtoto mwenyewe anatakiwa ajiepushe kwenda kwenye maeneo hatarishi ambayo yatahatarisha yeye asinyanyaswe au asinyanyasike au asipoteze haki yake. Kwa hiyo linaanza na mtoto mwenyewe. Lakini la pili, mzazi. Mzazi anatakiwa ashiriki kikamilifu katika kuruhusu mtoto huyu ashiriki katika shughuli zinazotetea haki zake, hasa mabaraza ya watoto. Kwa hapa Iringa nina mabaraza ya watoto na nina viongozi wa watoto ambao wanashiriki katika mabaraza hayo. Kwa hiyo mzazi anatakiwa ampe nafasi mtoto ili aweze kushiriki katika mabaraza hayo. Lakini pia katika kipindi hiki cha corona ni muhimu sana mtoto anapobaki nyumbani aandaliwe mazingira rafiki yakiwemo ya kusoma na kucheza, ili watoto wasije wakatoka nje wakaingia kwenye kuambukiza au kuambukiza wenzao gonjwa hili. Na mzazi na mlezi ni muhimu sana kufuatilia hili. Nimekuwa nalisema toka nateuliwa kuwa mkuu wa wilaya. Ni muhimu sana kufuatilia mienendo ya mtoto wako, na hasa lile ambalo nalisisitiza siku zote. Mzazi, hakikisha unajua mtoto wako amelalaje na ameingia kitandani vipi, na ikiwezekana umfunike mwanao katika kitanda chake ndio ujue kama kalala. Lakini kuna wazazi ambao wanaachia tu watoto wao na kumsema maneno makali, we Frenki nenda kalale. Hayo kwa kweli hayamjengi mtoto kisaikolojia kuwa mtoto anaingia kwenye matatizo, baadaye mnaanza kujiuliza imetokana na nini. Lakini kubwa zaidi ni mzazi au mlezi afanyi kazi hatarishi. Unajua kuna wazazi ambao mpaka sasa wana mtoto chini ya miaka 12 anamsongesha ugali.
Yaani unaweza kushangaa kwamba huyu mzazi amezaa huyu mtoto au vipi. Ni hatari sana kumpeleka kwenye mazingira hatarishi kwa kudhani kwamba wewe unamfundisha kazi. Kazi ambazo anatakiwa kufundishwa ziendane na kipimo cha umri wake, ziendane na utu, ziendane na maisha ya mtoto ule. Lakini mzazi au mlezi, toa taarifa. Hili ndio changamoto kubwa. Wazazi wanaficha taarifa za manyanyaso ya watoto. Watoto wengi hasa katika maeneo mengi wamekumbwa na ubakaji, wamekumbwa na kulawitiwa, lakini wazazi wanatunza siri. Kesi kubwa iliyotukumba mwaka uliopita ambayo mpaka sasa bado inaumiza ni kijana aliyeweza kubaka watoto wasiopungua zaidi ya 22, lakini wazazi wakawa wanawalinda kwa sababu ya fedha. Yaani yule bwana alikuwa ndo analipia kipaimara, yule bwana ndo alikuwa anagharimia sherehe na uniform, kwa akawa rafiki wa mtaa ule. Kwa hiyo hili nalo ni changamoto kubwa. Mzazi, hakikisha unamwachia mtoto wako anapata haki yake iliyo salama. Kwa kuadhimisha mwaka huu tunasema na tunahakikisha sasa hii sisi Iringa tunasema ukatili wa mtoto uwe mwisho na iwe basi. Na la msingi kubwa sio tu haki ya mtoto. Mimi mapambano yangu makubwa pia ni malazi ya watoto. Unapolala vizuri utaamka vizuri na mtoto utakuwa na nguvu vizuri. Asante. Ukatili wa watoto hapa Iringa takriban imepungua, cases zimepungua. Hadi wiki iliyopita tumekuwa na cases tu mbili ambazo ni watoto alikuwa na tishio la kutaka kubakwa, lakini hali ya ukatili kwenye taarifa za kuripoti ni zimeshuka, lakini siamini bado, kwa sababu bado taarifa zinaendelea kujificha huko. Wazazi wanalinda sana watoto wao. Sasa katika kudhibisha ulinzi wanaficha hata taarifa ambazo zingetusaidia kuwakomboa watoto. Ya kesi, na lazima nikubaliane na nyie, tulikuwa na changamoto na kesi kwa sababu ya vyombo vyetu. Unapopata taarifa ya mtoto, mtoa taarifa mwenyewe anatakiwa awe shahidi, lakini kuna polisi anayekuja kuchukua taarifa za lile tukio, unakuta naye anakuwa shahidi. Sasa huyu akikwama kupeleka taarifa zaidi ya kuziandika taarifa vizuri, tunakwama. Lakini sio hivyo tu, akitoka polisi yule, yuko daktari ambaye anatakiwa athibitishe kwamba yule mtoto kwamba ametendewa visivyo, yule naye anatakiwa atoe ushahidi. Madaktari wengi walikuwa na sita sita kushiriki katika shughuli za mahakama kwa sababu zinachukua muda mwingi sana kwao, lakini bado kuna mwanasheria mkuu wa serikali ambaye anatengeneza kesi hii. Sasa waendesha mashtaka hawa nao wana taratibu zao, nao wanakuta wanasema oh, taarifa hazikuchukuliwa vizuri kwa yule mtoto. Ukitoka mwendesha mashtaka kuna mahakama. Mahakama nayo ina maamuzi yake. Kama kesi procedures kwenda vizuri, mtoto yule anakosa haki. Kwa kumekuwa na hiyo changamoto. Sasa sisi tumesisitiza na nimeanza mchakato huo, vyombo hivi vyote vinaunganishwa pamoja kwenye kesi inayomhusu mtoto, kwamba wote washirikiane. Wewe ulishindwaje kuchukua ushahidi? Tunawezaje kwenda kuchukua tena ushahidi? Wewe ulishindwaje kutoa taarifa za hospitali? Tunawezaje kuchukua muda wa yule daktari ili aweze kutoa taarifa? Na kingine ni kuongeza vituo vya kuchukua taarifa hasa vya kihospitali. Ilikuwa ni government hospital tu. Sasa kama na hospitali moja tukio limetokea Migori, mtoto atolewe Migori hadi aletwe government hospital, mnakuta haki ya yule mtoto tayari ishapotea kwa sababu ushahidi umepotea. Lakini tunasisitiza vyombo hivi viwe pamoja. Vyombo hivi vikiwa pamoja, haki ya mtoto haitapotea. Jana nilikuwa na semina, tulikuwa na semina kubwa tuna wenzetu wa SOS walidhamini semina nzuri, na nia ile semina ni kuwaeleza maafisa elimu, maafisa maendeleo ya jamii na watendaji kwamba sasa waanze kwenda nyumba hadi nyumba kuelimisha. Tunataka tujenge kizazi kijacho, kwa sababu usipowaandaa watoto sasa, unaandaa taifa dumavu, na ukiwa na taifa dumavu ndo hayo sasa mabeberu yatarudi tena na magabacholi na manani watakuja kutawala taifa letu bila sababu yoyote. Kwa hiyo lazima uandae watoto wawe na akili nzuri. Jana nimetembelewa na mtoto mmoja Brighton, yeye anasoma Dar es Salaam na yuko darasa la 6. Tumekaa hapa nikafurahi sana kwa sababu yule mtoto amesema nimekuja kutembelea, mimi nataka kuwa mkuu wa wilaya, na ni mtoto wa miaka 13. Kwa mimi nilikuwa very much impressed na yule mtoto kwa sababu alionyesha confidence kwamba yeye pamoja na kwamba ana miaka 13 lakini ana nia ya kuongoza taifa hili. Kwa hiyo nimempa moyo na alisaini kitabu changu, nitawaonyesha hapa.
Na nimeweka kama kumbukumbu, hata wakuu wa wilaya wengine wakija waweze kuona kwamba kuna watoto. Na nilimuuliza anasoma shule gani, anasoma shule moja huko Dar es Salaam na wazazi wake wako hapa Iringa. Kwa hii ni moja ya mambo ambayo tunataka tuandae. Huwezi kuwa kiongozi huandai mtu anayekufuata. Huyu ni Brighton, anaitwa Brighton David, akaweka na sahihi na tarehe 15. Ni kijana ambaye ana miaka 13, lakini alikuja ofisini kwangu kunitembelea na alikuja ofisini kwangu kujifunza kwamba mkuu wa wilaya anafanya kazi gani. Mimi nilifurahi sana kwa sababu tunaadhimisha siku ya mtoto. Huyu mtoto nimekuwa very much impressed naye na nataka wajitokeze watoto wengine na wakuu wa wilaya wengine wakaribishe watoto wajifunze hizi kazi. Sio kazi kwamba za kutisha za ajabu, mtu yeyote anaweza kufanya as long as tunawaandaa. Kwa swali lako la msingi, kwa mfano mkoa wa Iringa ni sisi pekee ambapo tuna shule ambayo iko pale Ilula. Shule hii inapokea wale wote ambao waliwahi kupata ujauzito hawakuweza kuendelea na masomo kwenye mfumo wa kawaida, wanaendelea na mfumo huu wa elimu. Na shule ile kwa vile inadhaminiwa, kwa hiyo wengi wanaenda pale wakisoma bure katika shule iliyoko Ilula. Lakini pili, pia tuna shule hizi zinaitwa Sophist. Mimi nimedhamini watoto wengi sana kwenda kusoma pale Sophist ambao walishindwa kuendelea na elimu. Kwa sisi tunao mkakati pia, hatuwapotezi wala hatuwaachi nyuma watoto hao. Wakimaliza, kwa sababu kwenye mfumo ile alitake break, asingeweza kuendelea na shule kutokana na ujauzito, lakini anapomaliza tu kupata mtoto wake, na shule ile ya Ilula inapokea pia wazazi na watoto. Kwa hiyo ina nursery school kwa ajili ya watoto, lakini pia ina sehemu ya wazazi kujisomea, na wengi wamefanya mitihani hadi ya form 4 wakafanikiwa. Kwa hiyo wakishindwa kule, wako wanaoenda Sophist. Sophist yenyewe inasaidia wale ambao wanataka sasa kutengeneza credit zao na kufaulu masomo yao. Kwa hiyo mtu unaweza kuanza form 1 kwa miaka 2 mpaka form 4 kama umemaliza ukitumia mfumo wa Sophist. Ziko mbili na ingine jina limenitoka.
Wow, Iringa ni mji mzuri kweli kweli, ila ni wapi nitapata hoteli ya kitalii?
Ni Iringa Sunset Hoteli, hoteli yenye hadhi ya kisasa kabisa na ya kitalii yenye ubora mzuri mkoani Iringa. Ukifika Sunset Hotel Iringa utapata vyumba mbalimbali na vyenye hadhi mbalimbali kama vile executive rooms, deluxe rooms na standard rooms. Pia kuna mgahawa wa chakula wa kisasa kabisa ambao utakuwezesha wewe mteja kupata vyakula vizuri na vitamu kuanzia kifungua kinywa mpaka chakula cha jioni. Ndani ya Sunset Hotel kuna baa mbili zenye ubora, bila kusahau wale wenye shughuli mbalimbali kama vile mikutano na semina na mengineyo. Unaweza kuwasiliana nao kupitia namba 0743359971 au 0742240555. Email yetu ni iringasunset@gmail.com au info@iringasunset.com na website ya kwetu ni www.iringasunset.com, na tutembelee katika mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Facebook na Twitter kupitia jina moja la Iringa Sunset.